Nyene ikirimba ngo yashizeho umumarayika yitwa Ntambabazi harya nyene ku rugi.
Mwenye lango aliweka malaika ambaye hana huruma pale kwenye lango.
Uwo Ntambabazi ngo yari yahawe itegeko ibwirizwa na nyene ikirimba,
Huyo asiye na huruma, asiye na fadhili, alikuwa amepewa amri na mwenye lango.
atuza kugururira kwemera akinjira,
Akawa amepewa amri kwamba yule utakayemfungulia na kukubaliwa kuingia
ati ni umuntu uza kubona yambaye impuzu yera,
ni mtu yule utakayemwona amevaa vazi jeupe,
impuzu nziza,
vazi nzuri,
impuzu ikayangana, impuzu itanduye.
vazi inayong'aa, Vazi lisio na mawaa.
Nivyo bine yari yahawe biranga uwemerewe kwinjira.
Ni vitu vinne alikuwa amepewa yale yanayomhusu yule ambaye atakubaliwa kuingia,
Yambaye impuzu yera,
ambaye amevaa vazi jeupe, vazi nzuri, vazi linalong'aa, vazi lisilo na uchafu.
impuzu nziza, impuzu ikayangana, impuzu itanduye. Hariho n'abasenzi biyita ngo n'ibinyabugingo.
Kuna hata wana maombi wanajiita kwamba ni wenye uhai.
Urabe neza, urabe neza,
Chunguza vizuri.
usanga asigaye agenda ngo ni ikinyabugingo.
Unakuta hata kwa matembezi anatembea kwamba ni chenye uhai.
Attention, attention,
Ni chenye uhai. Uragaba.
uragaba.
Jihadhari.
Imana igomba umuntu ako yikorera mu bugororotsi,
Mungu anamtaka mtu ambaye anatenda kwa haki,
mu cubahiro cayo atari icubahiro canje,
kwa heshima za Mungu ambaye sio heshima zangu.
nkaba muto nayo ikaba hejuru mu cubahiro cayo,
Mimi nikawa mdogo na Mungu akainuliwa kwa heshima zake.
nkaba umushumba w'imburakimazi nk'uko Bibiliya ivuga.
Nikawa mtumwa asiyefaa kama Biblia inavyoeleza.
Muto muto muto,
Mtu mdogo mdogo sana.
ivyo nkoze byose nkamenya ko ari icubahiro c'ijuru.
Yale ambayo nimetenda yote kwamba nikaelewa ni heshima za Mungu.
Nawe acabwirwa ngo mviraho wankora bizira.
Na yeye akaambiwa, akafukuzwa.
Turasubiye gukengurukira Imana kuri uyu munsi mwiza twaronse nk'ingabire.
Tunamshukuru Mungu tena kwa siku ya leo ambayo tumepata kama zawadi,
Dukenguruka cane ni umutumiro muri iki gikorane.
na tukishukuru mwaliko tulioupata kwenye conference hii.
Twarabivuze ejo ku mugoroba ko dufise n'intasho kuva mu Maramvya, Kayanza,
Jana tuliongea kwamba tuna hata salamu kutoka kanisa la Kayanza Maramvya,
kuko barazi aho turi uyu munsi.
kwa sababu wanajua tuko hapa leo.
Turabakeje cane kuri iki gikorane mwateguye.
Tunawapongeza sana kwa mkutano huu ambao mmeuandaa.
Turazi yuko cari mu kwezi kutatworoheye twese, kutaboroheye,
Tunajua conference hii ilikuwa imeandaliwa kwenye mwezi ambao haukuwa rahisi, umekuwa mgumu kwa wote.
ariko maze kutubwira ko casivye natwe vyari vyatubabaje.
Wakati tulisikia habari kwamba conference imeahirishwa, tuliumia sana.
Ntitwiyumvira ko umwanya uzosubira kuboneka ngo tubane namwe uyu munsi,
Hatukutarajia kwamba wakati utakuja tena tukutane kama ilivyo siku ya leo.
ariko twagerageje guhagarika vyose ibyo twari dufise
Lakini tulijaribu kusitisha yale yote tuliyokuwa nayo, mipango yote tuliyokuwa nayo,
kugira ngo dutsinde shetani tubane namwe uyu munsi.
ili tumshinde shetani tuweze kushiriki nanyi siku ya leo.
None turashimiye Imana ihabwa icubahiro ko yabikoze tukaba hano,
Basi tunamshukuru Mungu, apewe heshima kwa kuwa amekubali tukusanyike hapa tuwepo.
kandi dushimira cane n'abaduhaye uwo mutumiro,
Na tukiwashukuruni sana hawa waliotualika,
nabo s'abandi n'abungere b'iri shengero n'inama barongoye.
na hao ni wachungaji viongozi wa kanisa hili na wale washirika wanaowaongoza.
Turabashimiye cane, Imana ibahezagire.
Tunawashukuruni sana na Mungu awabariki.
Reka rero twinjire muri Bibiliya.
Basi tunakwenda kuingia katika Biblia.
Dusome ijambo ry'Imana
Tulisome neno la Mungu
aha mu Vyakozwe n'Intumwa,
katika Matendo ya Mitume,
igice ca 10,
ile sura ya 10
rya murongo wa 34 n'itatu na 5.
na mstari wa 34 na 35. Sura ya 10 Matendo ya Mitume mstari wa 34 na 35.
Aho niho tugiye gusoma.
Tunakwenda kusoma.
Petero avuga ubutumwa kwa Koruneliyo bahabwa Mpwemu Yera. Petero yanzika kuvuga ati: nukuri niho nkimenya yuko Imana itarobanura abantu ku butoni, ariko mu mahanga yose uyubaha agakora ibyo kugororoka iramwemera.
Nimuombe Mchungaji David kutoka Kigoma asome kwa Kiswahili.
Nitasoma katika jina la Yesu. Petro akafumbua kinywa chake akasema, hakika natambua ya kuwa Mungu hana upendeleo, bali kila taifa mtu amchaye na kutenda haki hukubaliwa na yeye. Amen.
Amen.
Iri jambo ni ijambo ry'inkoramutima ku isi yose,
Neno hili ni neno linagusa moyo duniani pote,
mu mahanga yose, mu makontina yose, mu bice bitandukanye byose by'isi,
katika mataifa yote, katika maeneo yote, katika sehemu zote za ulimwengu,
muri Amerika, muri Buraya,
Marekani, Ulaya,
hariya muri Aziya, muri Oceania,
Asia, Oceania,
muri Afrika yose no mu bizinga byo mu mazi, mu biyaga.
Afrika yote, pamoja na pale ambapo panazingiwa na bahari.
Iri ni ijambo ryiza ry'inkoramutima.
Hili ni neno ambalo ni neno linalogusa moyo.
Iri jambo Petero yavuze
Ni neno hili Petro alisema
ati: niho nkimenya
kwamba ndio nimejua
yuko Imana itarobanura ku butoni,
kwamba Mungu hana upendeleo.
ntirobanura abantu ku butoni,
Mungu hachagui watu wala hana upendeleo kwenye mambo ya heshima.
ariko mu mahanga yose yose yose,
Lakini katika mataifa yote yote,
mu kabira kose k'abantu bari mw'isi,
kwenye tabia zote, kwenye kabila zote za watu wako duniani,
mu bera, mu birabura n'abafise izindi nkoba zisukundi,
kwa wazungu na weusi na wenye ngozi zinazofanana vingine,
uyubaha uwubaha Imana
huyu mtu ambaye anamheshimu Mungu
agakora ivy'ukugororoka,
na kutenda haki, huyo ndiye Mungu anamkubali.
uwo ngo iramwemera. Imana ihabwa icubahiro.
Mungu apewe sifa.
Turi hano uyu munsi kubw'imbabazi n'ubuntu bwayo.
Tuko hapa leo watu tuliopata neema ya Mungu.
Igihe Petero yavugira ijambo,
Wakati Petero akinena neno hili,
hari aho ryari rivuye.
ilikuwa inatoka mahali fulani.
Hari umusoda mukuru w'Umuroma,
Alikuwepo askari mkuu wa Rumi.
uwo muri iki gihe c'iri jambo yakorera mu Bwisirayeli.
Wakati wa neno hili, mwanajeshi huyo alikuwa anatumika katika Israeli.
Musanzwe muzi ko iki gihe Isirayeli itigenga,
Mkumbuke wakati huo Israeli walikuwa hawana uhuru,
yari itwagwa n'Abaroma, yari nk'iprovinsi y'Abaroma,
walikuwa wanatawaliwa na Warumi, ulikuwa ni kama mkoa wa Warumi.
ingaruzwa muheto y'Abaroma.
Watu waliokuwa wametekwa na Warumi.
Ico gihe hatwagwa n'umuguverineri w'Abaroma w'Umuromani.
Wakati huo gavana wa Rumi ndiye alikuwa anatawala hapo Israeli.
N'uyu musoda rero ntiyari Umwisirayeli,
Na huyu askari alikuwa sio Mwisraeli,
yari umusoda nawe w'Umuroma,
naye alikuwa askari wa Kirumi.
uwo ngo yitwa Koruneliyo.
Huyo alikuwa jemedari.
Musanzwe muzi yuko mu Baroma basenga ibigirwamana.
Mkumbuke Warumi walikuwa wanaomba miungu.
Iyi Mana ya Isirayeli ntayo bari bazi.
Mungu wa Israeli walikuwa hawajamjua.
Bari bafise imana zabo z'abanyamahanga, ibigirwamana niko tuvyita uyu munsi.
Walikuwa na miungu yao ya kitaifa, ndivyo tunaviita,
Bitandukanye rero n'Abisirayeli.
tofauti na Israeli.
Bo bari basenga Imana ya Aburahamu,
Wao walikuwa wanamuomba Mungu wa Ibrahimu, Mungu Yehova.
Imana Yehova. Iyi niyo yari Imana ya Isirayeli.
Huyu ndiye alikuwa ni Mungu wa Israeli.
Vyari bitandukanye rero mu myizerere y'Abisirayeli n'Abaroma.
Ilikuwa tofauti kabisa katika imani za Israeli na Rumi.
Kandi Abisirayeli basenga Imana yabo Yehova
Israeli waliokuwa wakiomba Mungu huyu Yehova
bari bafise imiziro myinshi,
walikuwa na miko mingi,
bari bafise ukubu kwabo n'Imana yabo,
walikuwa wako kwenye upande wao na Mungu wao.
ntibemererwa kwivanga n'ayandi mahanga n'abanyamahanga,
Walikuwa hawakubaliwi kuchangamana na mataifa mengine au kuungana na mataifa mengine.
haba no mu rusengero rw'Abisirayeli.
Hata ingawa katika kanisa la Israeli
Abanyamahanga hari ibyo vyinshi batari bemerewe,
mataifa ni mambo mengi walikuwa hawakubaliwi.
tutibagiye n'ibyo gusangirira ku meza. Abisirayeli baranena cane abanyamahanga.
Tusiposahau hata kushiriki kwenye meza, Waisraeli walikuwa wanawakataa mataifa.
Cari kizira ku Bisirayeli ko bivanga n'ayandi mahanga.
Ilikuwa ni mwiko Israeli kuungana na mataifa mengine
Eka no ibi byo gushingirana bagahana abageni,
na hata kupeana mabibi harusi ilikuwa ni mwiko.
Abisirayeli ntibari bavyemerewe guhana abageni n'abandi b'ayandi mahanga.
Israeli walikuwa hawakubaliwi kuoana na mataifa mengine.
Mbere hari aho Bibiliya itubwira ngo ryari ihanga ryibera ukwa ryonyene.
Biblia hutaja kwamba lilikuwa taifa ambalo linakuwa kwenye upande wake.
Biratangaje rero kubona uyu muntu Koruneliyo, uyu musoda w'Umuroma,
Ni ajabu sasa kuona askari huyu wa Kirumi
ukuntu mu mutima wiwe Imana yamushizemwo kugira inyota n'inzara byo kurondera kumenya Imana ya Isirayeli.
jinsi ndani ya moyo wake Mungu akaweka kiu na njaa ili kutafuta haki ya Mungu.
Uhereye hajya ku murongo wa mbere w'iki gice
Tukianzia yule mstari wa kwanza wa sura hii
ugasoma umanuka,
na kusoma ukishuka,
niho ubona iyi nkuru neza y'aya majambo.
ndipo tunapata habari hii ya maneno haya.
Uyu Koruneliyo,
Huyu jemedali, huyu Kornelio
ngo yari yarashize umutima kurondera Imana ya Isirayeli.
alikuwa ameweka moyo kumtafuta Mungu wa Israeli.
Bibiliya itubwira hajya ku murongo wa kabiri
Biblia kwenye mstari wa pili pale inatuambia hivi
ngo yari umuntu yubaha Imana akayitinyana n'abo mu nzu yiwe bose,
kwamba alikuwa mtu ambaye anamtii Mungu pamoja na wanyumba yake wote,
kandi ngo yagirira abantu ubuntu bwinshi agasenga Imana ubudasiba.
na alikuwa anawafanyia watu neema nyingi na kuwa mwana maombi.
Aha niho tubona rero ko uyu muntu yari afise umutima wo kumenya Imana ya Isirayeli,
Hapa ndipo inadhihirika mtu huyu alikuwa na moyo wa kumjua Mungu wa Israeli,
kuko biraboneka ko yari yaragenzuye araraba neza Abisirayeli ico banka n'ico bakunda.
kwa sababu inaonekana alikuwa ni mtu aliyechungulia Waisraeli wanavyovipenda na wanavyovichukia.
Biraboneka ko uyu muntu yari afise igitabo Abisirayeli basoma yigamwo amategeko y'Imana ya Isirayeli,
Inaonekana mtu huyu alikuwa na kitabu cha Waisraeli walichokuwa wanasoma ambacho kina amri za Mungu wa Israeli,
ivy'iyo Mana yanka n'ivyo ikunda.
ambayo Mungu anayoyapenda na yale anayoyakataa.
Mu vy'Imana ya Isirayeli ikunda,
Yale ambayo Mungu wa Israeli alivyokuwa anapenda.
Yakunda abantu bayubaha bakayisenga yonyene, ntibayifatanye n'ibindi bigirwamana.
Mungu alikuwa anapenda watu wanaomheshimu na kumwomba pekee yake bila kuungana na miungu mingine au na vingine.
Kandi mu byo yaratahuye kuri iyo Mana ya Isirayeli,
Na yale ambayo alikuwa ameelewa kwenye Mungu wa Israeli,
yari yaratahuye ko ari Imana ikunda abantu bagira neza, bakora neza, bakora ibikorwa by'ubuntu ku bantu bose,
alikuwa ameelewa kwamba Mungu anapenda yule mtu ambaye hutenda mema na mazuri kwa watu wote,
bakora ibikorwa by'urukundo ku bantu bose ata n'umwe batoranije.
wanaotenda matendo ya upendo kwa kila mtu bila kuchagua, bila ubaguzi.
Yari yaratahuye ko ari Imana ikunda gusengwa ata bindi ifatikanijwe.
Alikuwa ameelewa kwamba ni Mungu anahitaji wale wanaomuomba bila kumuunganisha na kumfananisha na vitu vingine.
Kandi uyu rero ngo gusenga kwiwe n'ab'inzu yiwe n'abakunzi biwe bo ku mutima,
Na huyu mtu maombi yake na wale wa nyumba yake na wapendwa wake wa moyo,
guca bugufi kwiwe,
alikunyenyekea kwake,
urukundo rwo kurondera Imana kwiwe, kurondera kumenya Imana kwiwe,
upendo wa kumtafuta Mungu, wa kutafuta kumjua Mungu wake,
kwipfuza kw'iyi Imana ya Isirayeli nawe yomugirira imbabazi ikaba Imana yiwe.
kutamani kwamba Mungu wa Israeli amrehemu ili naye awe Mungu wake.
Imana irabuye umutima,
Na Mungu akachunguzia moyo huu,
irabuye umutima wa Koruneliyo.
akaangalia roho hii ya Kornelio,
Ati uyu muntu afise inzara n'inyota yo kuntahura.
akasema mtu ambaye ana kiu na njaa ya kunitafuta na kunifahamu,
Ati uyu muntu yafashe ingingo yo kundondera naho ari umunyamahanga atazi iyo bija n'iyo biva.
akasema mtu huyu ambaye amefanya uamuzi wa kunitafuta ingawa ni mtu wa mataifa, ajui yanakotoka na yanakoenda.
Ngomba ndamwiyereke.
Mungu akaamua kwamba nataka nijidhihirishe kwake.
Niho rero yamurungikira umumarayika.
Ndipo akamtumia malaika.
Uwundi munsi ngo bariko barasenga nk'uko basanzwe babigira,
Siku nyingine walipokuwa wanaomba kama walivyokuwa wamezoea,
ngo babone umumarayika ngo waraje hagati muri bo.
wakaona malaika anawatokea katikati yao.
Muri iki gihe ca kera na cane cane c'isezerano rya kera,
Wakati wa zamani wa kale, na hasa katika Agano la Kale,
amabanga menshi y'Imana yahishurwa n'abamarayika.
siri nyingi za Mungu zilikuwa zinadhihirishwa na malaika.
Ariko uyu munsi ntituzobona abamarayika bagenda baraguruka iminsi yose
Lakini wakati huu hatutawaona malaika wakienda wanaruka kila siku
batuzanira inkuru z'ijuru.
kwamba watuletee habari za mbinguni.
Mw'isezerano rishasha dufise uwurengeye abamarayika,
Katika Agano Jipya tuna aliye zaidi ya malaika.
uyo nawe ni Mpwemu Yera ku bari mw'isi bose.
Huyo naye ni Roho Mtakatifu juu ya ulimwengu wote.
Imana ishimwe kuri uyo mugambi mwiza w'Imana ku bantu bayo.
Mungu asifiwe kwa mpango mzuri kwa watu wake.
Uyu munsi tuvugana na Mpwemu Yera,
Leo tunaongea na Roho Mtakatifu,
niwe aduhishurira imigambi n'imigabo Imana idufiseko,
ndiyo anatupa siri za mipango ya Mungu juu yetu,
niwe tuyaga iminsi yose.
ndiye tunaongea naye kila siku.
Ariko umumarayika yaza rimwe rimwe.
Lakini malaika alikuwa huwa anatokea mara moja mara moja.
Uyu munsi turi mu buntu bugerekeranye n'ubuntu.
Leo tuko na neema juu ya neema.
Umumarayika aramubwira ngo tuma Petero ari i Yopa,
Malaika akamwambia Mtume Petro kule Yopa, kamwite Petro kule Yopa,
atasembereye kwa Simoni umuhazi w'insato,
kwamba amekaa kwa Simoni,
ati uwo azoze kubabwira abigishe neza ivyitonderwa vy'Imana ya Isirayeli.
kwamba huyo mkamuite ili aje awahubirie na awaambie yale ambayo Mungu anataka Waisraeli.
Uko Imana yarashizeho uburongozi iminsi yose, uburongozi bwama bukenewe.
Kwa sababu Mungu ameweka uongozi, kila siku uongozi unahitajika.
Naho wowe uzi vyinshi, warasomye vyinshi, waramenye vyinshi, umenye ko uzokwama ukeneye uburongozi.
Ingawa unajua mengi, ulisoma mengi, una mengi, lakini ujue uongozi utahitajika kila siku juu yako.
Nico catumye biba ngombwa ko Petero arinda kuza kwa Koruneliyo.
Ndio maana ikawa sababu Petro afike kwa Kornelio.
Nuko rero Petero baramutumye ko
Basi Petro wakamuita.
Koruneliyo yarungitse intumwa ziza kuzana Petero.
Kornelio akatuma watumwa kwenda kumleta Petro.
Ubisomye urabona ukuntu Petero nawe vyamugoye kugira ngo aze,
Mnaona Petro alisumbuka ili aweze kuja
kubera vya bibazo vy'Abisirayeli, ya migenzo yabo yo kutivanga n'abanyamahanga.
kwa sababu ya zile desturi zao Israeli ambayo hawachangamani na mataifa,
Ariko Imana iramugondoza araza.
lakini Mungu akamsihi akaja.
Agishika rero kwa Koruneliyo
Alipofika kwa Kornelio akampokea vizuri.
aramwakira neza. Uraboneka ariko aramwakira hariya umanutse 24 ukabandanya 33, n'uburyo Petero yakiriwe kwa Koruneliyo.
Inaonekana ukiendelea kusoma unaona jinsi Petro alivyopokelewa kwa Kornelio.
Ngo yasanze yakoranije abo mu rugo,
Alikuta amekusanya wale wa nyumba yake,
inshuti ziwe, abakunzi biwe bo ku mutima.
ndugu zake, wapendwa wake wa moyo.
Urumva ko uwo muntu yari yarakoze igikorwa c'Imana,
Tunasikia mtu huyu alikuwa ametenda kazi ya Mungu,
yari amaze gukundisha iyo Mana ya Isirayeli abantu batari bake.
alikuwa anampenda Mungu na kuwasihi wengine wampende Mungu.
Niyo rero Petero yahabwa ijambo ati: nuko rero turakwiteze, tubwire ico Imana igutumye ko kuri twebwe.
Ndipo Petro akapewa ruhusa, akapewa maneno kwamba akatamke yale ambayo, akawahubiri yale ambayo Mungu amempa juu ya nyumba hiyo.
Petero yanzika kuvuga rero,
Petro akaanza kusema basi, akahubiri Injili,
aravuga ubutumwa, arabahishurira, arabasobanurira ibya Yesu,
akawafunulia na kuwatafsiri mambo ya Yesu,
arabasigurira ubutumwa bwiza bw'isezerano rishasha, isezerano ryo ku mahanga yose,
akawahubiri Injili mpya, Injili ahadi kwa mataifa yote,
isezerano natwe twese turimwo, mwebwe twebwe abari hano intende,
ahadi ambayo hata sisi ambao tumekusanyika hapa, ahadi ambayo tuko nayo.
Turi mu isezerano rishasha ryamuka ku musaraba i Gologota,
Tuko na ahadi mpya kutoka msalaba Goligota.
ryamuka mu maraso ya Yesu.
Chanzo ni katika damu ya Yesu.
Ayo maraso ya Yesu niyo ariko arakora igikorwa gihambaye mu isi yose.
Hii damu ya Yesu ndio iko inafanya kazi kubwa ulimwenguni wote.
Turi ishengero dukoraniye hano kubw'amaraso ya Yesu.
Tuko kanisa tumekusanyika hapa kwa sababu ya damu ya Yesu.
Yesu nahabwa icubahiro.
Yesu apewe heshima.
Petero akivuga,
Petro alipokuwa akiongea,
Petero agisigura,
Petro alipokuwa akihubiri, akitoa ujumbe,
abandi nabo bamuteze amatwi banezerewe,
wengine wakimsikiliza kwa furaha,
banezerewe no kumva ibyo Petero ariko aravuga.
wakifurahia yale ambayo Petro ananena.
Ba banyamahanga bose baraho ngo baza babona Mpwemu Yera aramanutse, batijwe muri Mpwemu Yera bose.
Wale mataifa wote walikuwepo hapo wakaona Roho Mtakatifu anashuka, wote wakajaa Roho Mtakatifu.
Igitangaza gihambaye.
Ni ajabu kubwa.
Petero nabo bazananye
Petro na wale waliofuatana naye
ngo babona abo banyamahanga nabo bariko baravugishwa n'Imana,
walipoona mataifa nao wako wanatoa unabii wa kimungu,
bariko baravuga indimi zitamenyekana,
wakiongea lugha ambazo hazieleweki,
bariko barashima Imana mu buryo bukomeye.
wakiwa wanamsifu Mungu kwa mambo makubwa,
Ibyaherukiye Yerusalemu kuri wa munsi wa Pantekote,
yale ambayo yalikuwa yametoka Yerusalemu siku ile ya Pentekoste,
babona bisubiye kubera mu nzu kwa Koruneliyo,
wakaona yametokea katika nyumba ya Kornelio tena,
bibaye ku banyamahanga nabo.
imetokea kwa mataifa nao.
Kugera ico gihe
Mpaka wakati huo,
Kugera kuri uyo mwanya,
mpaka nafasi hiyo au muda huo,
na Petero nawe yarazi ko ivyo ari ivy'iwabo Abisirayeli,
na Petro naye alikuwa anajua mambo ya roho kwamba ni mambo ya Israeli, ni mambo yao tu,
kuyo mugisha atari uw'abanyamahanga.
kwamba baraka hiyo sio ya mataifa.
Araheza rero ngo arumigwa.
Na yeye akastajabika.
Iyo umuntu yumiwe, indi wacu avuze ngo ndumiwe, usanga yifashe uko,
Mtu akishangaa huku kwetu, akishangaa huwa anajishika hivi, maneno yanaisha,
amajambo agahera, agasigara araba gusa.
anabaki anachungulia tu.
Mu nyuma baza bumva ngo ndumiwe niho nkimenya.
Baadaye wakasikia kwamba nimestajabika, ndipo nimeelewa.
Petero ati niho nkimenya,
Petro akashuhudia, ndipo nimeelewa.
sinarinzi ko imigambi y'Imana igeze aha.
Nilikuwa sijui kwamba mipango ya Mungu inaendelea kiasi hiki.
Ati niho tukimenya yuko ubuntu bwagiriwe Abisirayeli twebwe aribwo buri ku banyamahanga nabo.
Ndipo nimefahamu kwamba neema tuliyoifanyiwa sisi Israeli ndiyo neema imewashukia hata mataifa.
Ati niho nkimenya ko ca gihuzu gikingiriye ahera catabutse,
Ndipo nimejua lile vazi ambalo lilikuwa limekinga mahali patakatifu kwamba lilipasuka, kwamba mataifa nao waingie wafike mahali patakatifu pa patakatifu.
abanyamahanga nabo bagashika ahera hahera. Ati niho nkibimenya
Ndipo nimeelewa
yuko mu mahanga yose,
kwamba katika mataifa yote,
mu mahanga yose,
kwenye mataifa yote,
kw'Imana itarobanura abantu ku butoni.
kwamba Mungu hana upendeleo.
Ati niho nkimenya ko twese dusigaye turi ku buringanire bumwe mu nyonga z'Imana.
Ndipo nimeelewa sisi watu wote wa ulimwengu tuko sawa mbele za uso wa Mungu,
Ati umuntu wese ari mw'isi yose
kwamba kila mtu ambaye yuko ulimwenguni wote
ashize umutima ku kubaha Imana no kuyigororokera,
akiweka moyo kumheshimu Mungu na kuwa haki na kuwa mtakatifu mbele za Mungu, kila mmoja, kila mtu,
uwo ari we wese iramwemera.
Mungu anamwamini, anamkubali.
Imana iremera umuntu wese atoye inzira yo kuyigororokera no kuyubaha.
Mungu anamkubali mtu yoyote ambaye amechukua hatua ya kumheshimu na kuwa na haki.
Uwo ari we wese, uwo ari we wese,
Kila mtu, kila mtu yoyote,
yaba umuntu yitwa muto,
akiwa ni mtu mdogo,
umuntu ashize umutima kuyigororokera no gukora ivyo igomba iramwemera.
mtu akiweka moyo kuwa kumheshimu Mungu na kuwa mtakatifu mbele ya Mungu, Mungu anamkubali.
Yaba umukuru,
Akiwa ni mtu mkubwa,
yaba uwize, yaba uwutize, yaba umutunzi, yaba umukene, uwo ari we wese,
akiwa ni msomi, akiwa hajasoma, akiwa tajiri, akiwa fukara, kila mmoja,
yaba uwukomeye,
akiwa ni mtu mkubwa sana
yaba uwugendana ubumuga.
au kiwete hivi,
Oh, mbega mvuga iki?
jamani nisemeje?
Uwo ari we wese aciye bugufi agashira umutima kuyirondera no kuyimenya no kuyubaha no kuyigororokera,
Kila yeyote akinyenyekea na kuweka moyo roho yake kumtafuta Mungu na kutafuta haki ya Mungu, Mungu anamkubali.
iramwemera. Si amajambo menshi twovuga ngo Imana itwemere,
Sio maneno mengi tuseme Mungu atukubali, hapana.
nkaba namba. Si amatitire dufise yotuma Imana itwemera, ivyubahiro dufise,
Sio heshima tulizonazo kwamba Mungu aweze kutuamini kamwe.
nkaba namba. Si n'ibikorwa vyinshi twokora ngo Imana ngo bikunde itwemere.
Sio kazi nyingi ambazo tunaweza kufanya kwamba Mungu akutubali.
Muntahure neza, ibikorwa ni vyiza.
Munisikie vizuri, kazi ni nzuri.
Udakora amenye ko azoba umuntu muto mu bwami bwa Data.
Mtu asiyefanya kazi ajue atakuwa mtu mdogo mbele za Mungu.
Ariko ibikorwa twokora vyotuma Imana itwemera,
Lakini kazi ambazo tunaweza kufanya ili Mungu atuamini, Mnisikilize.
muntahure, Si rurya rusengero umuntu yokwipama ngo agwubake ngo bikunde Imana izonyemera injane mw'ijuru.
Kanisa lile mtu anaweza kuamua kwamba nijenge mimi mwenyewe ili mbele za Mungu nikubalike.
Haba namba.
Kamwe.
Ariko kubikora ni vyiza yemwe mu vyumva.
Lakini mnisikilize vizuri, kutenda kazi hiyo ni vizuri.
Uwutabigizemwo uruhara yarahomvye.
Yule ambaye hakuhusika ameomba.
Ariko umuntu ntiyoca ararama ngo narubatse insengero,
Lakini mtu asikae akisema mimi nilijenga makanisa,
ngo narafashije abantu benshi,
kwamba niliwasaidia watu wengi,
ngo nakoze ibi na biriya.
kwamba nilifanya haya na yale.
Mbega mvuga iki?
Je, nisemeje?
Naho notanga umubiri wanje,
Hata nikitoa mwili wangu,
Pawulo niko yavuze,
Paulo mtume akaongea,
naho nokora ibimeze gute,
ingawa nifanye nitende mambo ya aje,
ariko muvyumve mubitahure,
lakini sikilizeni vizuri na mkaelewe.
ijambo rikuru niri:
Neno kubwa katika maneno haya ni hili.
urufatiro rwo kwemerwa n'Imana nuru.
Chanzo cha kukubaliwa na Mungu ni hiki.
Uyu muntu
Mtu huyu ambaye anamheshimu Mungu,
ayubaha, akayubaha n'umutima wiwe wose,
anayemheshimu Mungu kwa moyo wake wote
agahindira agashitsi imbere yayo,
na kutetemeka mbele zake
akanka gukora ikintu na kimwe gitandukanye naco c'Imana yanka,
na kukataa kuyatenda yale ambayo ni chukizo kwa Mungu
agafata inzira y'ubugororotsi yo kuyigororokera,
na kuchukua njia ya haki ya kuwa haki mbele zake, kwamba Mungu anafanyaje?
ngwigira gute? Ngwigira gute? Ijambo ry'Imana ritubwiye ngo uyo muntu ngo Imana igira gute?
Neno la Mungu limetuambia kwamba mtu huyo anakubalika,
Iramwemera. Yesu naha.
anakubalika mbele za Mungu. Yesu apewe sifa.
Ego, reka ndababwira akantu kamwe,
Ndiyo, acha niwaambie kitu kimoja.
n'akantu nasomye
Ni kitu nilikokasema kasoma, ni ushuhuda.
igishinga ntahe. N'umuntu mugenzi yarandungikiye mw'ibaruwa nsangamo gatabo.
Ni ndugu ambaye alikuwa amenitumia barua, nikakuta ndani kuna ka kitabu.
Ako gatabo ndagasomye nkuramwo iki gishinga ntahe,
Kile kitabu niliposoma nikapata ushuhuda huu.
ngo wari umunsi wo kwakirwa n'ijuru,
Ilikuwa ni siku ya kupokelewa na mbingu,
abantu bose bavuye mw'isi
watu wote wakitoka duniani
bo mu bikorwa bitandukanye bakora mw'isi,
wakiwa wana matendo tofauti hapa ulimwenguni,
mu vyubahiro bitandukanye barimwo mw'isi,
katika heshima tofauti hapa ulimwenguni,
bose ngo bari batonze umurongo imbere y'urugi rw'ijuru rutaye.
wote walikuwa wamefika kwenye malango ya mbingu wakiwa wako kwenye mstari,
Bose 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 ngo batonze umurongo bagomba kwinjira.
walikuwa wamejipanga ili kwenda kuingia.
Umuntu wese ari kuri uwo murongo yumva ati barantebeje, barantebeje,
Na kila mmoja alipokuwa kwenye mstari huo alikuwa anasema wamenikawiza, wamenikawiza,
ati kugira ninjire muri iki kirimba.
kwamba niingie kwenye malango haya.
Imana idufashe.
Mungu atusaidie.
Abashingiye intahe bose ubwami bw'Imana ntibazogenda badashitse ku kirimba.
Wale walioshuhudia, wale wote walioshuhudia ufalme wa Mungu lazima watafika kwenye lango.
Ariko mumenye yuko hazoshika ku kirimba bose, atari bo bazinjira mu kirimba bose.
Lakini mjue wale watakaofika kwenye lango sio wote watakaoingia.
Nimba mwarasomye igitabo c'ingenzi mwarabonye ico umuntu yitwa Ntabwenge
Kama mlisoma kitabu cha Ngenzi, muliona mtu ambaye hana akili, mpumbavu.
yagarukiye ku kirimba c'ijuru yashitseyo,
Alikomea kwenye lango la mbingu akiwa amefika pale.
avugana n'abamarayika bo ku kirimba,
Kazungumza na malaika kwenye lango lile,
ariko amaherezo ngo mviraho wankora bizira.
lakini mwisho akafukuzwa kwamba toka wewe unayotenda maovu.
Imana idufashe.
Mungu atusaidie.
Aba bantu rero nyene ikirimba ngo yashizeho umumarayika yitwa Ntambabazi hajya nyene ku rugi,
Watu hawa sasa, mwenye lango aliweka malaika ambaye hana huruma Pale kwenye lango.
Uwo nta mbabazi ngo yari yahawe itegeko ibwirizwa na nyenikirimbwa.
Huyo asiye na huruma, asiye na fadhili, alikuwa amepewa amri na mwenye lango.
Atuza kugururira kwemera akinjira,
Akawa amepewa amri kwamba yule utakayemfungulia na kukubaliwa kuingia
ati ni umuntu uza kubona yambaye impuzu yera,
ni mtu yule utakayemuona amevaa vazi jeupe,
impuzu nziza,
vazi nzuri,
impuzu ikayangana, impuzu itanduye.
vazi inayong'aa, Vazi lisio na mawaa.
Ivyo bine yari yahawe biranga uwemerewe kwinjira.
Ni vitu vinne alikuwa amepewa yale yanayomhusu yule ambaye atakubaliwa kuingia,
Yambaye impuzu yera,
ambaye amevaa vazi jeupe, vazi nzuri, vazi linalong'aa, Vazi lisilo na uchafu.
impuzu nziza, impuzu ikayangana, impuzu itanduye. Ngivyo ibintu bine bigize umwambaro uzoshika mw'ijuru, uzakigwa ku kirimba ce.
Ni haya mambo mane ambayo nahusu vazi lile la mtu yule atakayekubaliwa kuingia kwenye lango la mbingu.
Habuze na kimwe,
Ikikosekana hata moja, Vazi hilo halitakubaliwa.
siwo. Nuko rero ngo haza umukecuru agwaye inyonzo ca kintu kira
Basi akatokea bibi ambaye anaugua inyonzo,
inyonzo.
viongo, kiongo, kiongo.
Yari umukecuru yagorewe mw'isi,
Alikuwa bibi ametesekea duniani, ndio alikuwa mbele.
ngo niwe yari imbere, aca yegera wa mumarayika
Akamkaribia yule malaika akiwa anatetemeka na kale kafimbo kake,
n'akagakoni kiwe, ati nagomba unyugururire ninjire, kuko bari baratubwiye yuko uwugorewe mw'isi ari we azoba umuhigwe mw'ijuru.
akawa anasema, naomba mnifungulie niingie, kwa sababu neno lilikuwa limetamkwa kwamba yule ambaye ana mateso duniani ndiye atakubaliwa kuingia mbinguni.
Hari abafise ubutumwa buzimiza bariko barigisha uko,
Kuna walio na injili zinazopoteza wakati huu.
ata ndaruhutse ko ngeze hano,
Akasema, ash, nimepumzika kwa sababu nimefika hapa.
ati amagorwa nabayemwo mw'isi araheze,
Mateso ambayo nimekuwa nayo duniani yameisha.
ati batubwiye ko tuzoruhuka dushitsa kuri iki kirimba,
Kwamba walituambia tutakapofika kwenye lango hili tutapumzika.
ariko nta mbabazi ngo aramuraba.
Lakini yule asiye na huruma akamchungulia.
Uyu mumarayika ajejwe ikintu ngo yarashishwe,
Malaika huyo akamchukia.
ntagira ibishobisho.
Hana masantima, hana huruma.
Tiwantumye, umviritse, uwantumye yantumye uwambaye impuzu yera nziza ikayangana itanduye.
Akasema, aliyenituma, sikiliza, aliyenituma alinituma mtu ambaye ana vazi jeupe ambalo lisio na uchafu,
Yarazi ngo azosigurwa n'amagorwa yagize n'ubwo bumuga n'ibibazo yabayemo, ngo nivyo bizomusigura mw'ijuru.
kwa sababu alikuwa nafikiri yale mateso amekuwa nayo ndio yatamuelezea mbele za mbinguni.
Umenye mw'ijuru si uku kwaha mw'isi.
Mjue mbingu sio kama hapa duniani.
Icera kirera, icirabura kirirabura.
Kilicho cheupe ni cheupe, kilicho cheusi ni cheusi.
Nta gufanya amawaniwani,
Hakuna kufananisha,
hapana, hapana.
Oyai.
Cera kirera, icirabura kirirabura.
Cheupe ni cheupe, cheusi ni cheusi.
Wa mumarayika ati mviraho wankora bizirawe,
Yule malaika akasema, toka wewe unayetenda maovu,
ntusa nuko bantumye.
Haufanani na nilivyotumwa.
Ngo hariho akayira murakabona muri ca gitabo c'ingenzi nyene na nta bwenge.
Kuna kanjia mnakaona kwenye kitabu kile cha mtalii kwamba mpumbavu,
Ako kayira ngo nakayira kazorinda guca ku kirimba
hiyo njia ni njia lazima ipitie kwenye lango
ku muntu wese yashingiye intahe ijuru.
kwa yule mtu ambaye ameshuhudia mbingu.
Yashingiye intahe ijuru, mugabo akabikora atari mu bwizigirwa.
Aliyeshuhudia mbingu lakini akafanya kwa unafiki, ambaye sio mwaminifu,
Ni ngombwa ngo ace kuri ico kirimba.
Ni lazima kupitia kwenye lango hilo.
Ivyo yashingiye intahe abanza abibone n'amaso yiwe.
Yale ambayo ameshuhudia kwanza ayaone kwa macho yake.
Ivyo yumvise akavyizera abibone.
Yale ambayo amesikia na kuyaamini ayaone.
Ahejeje kubibona neza ivyo yashingiye intahe,
Akisha kuyaona vizuri yale aliyoyashuhudia,
rya jambo ngo mviraho rero wankora bizirana.
lile neno litatokea toka wanaotenda maovu.
Birababaje kuri twebwe twizeye nitwabura ijuru.
Ni shida kubwa kwetu sisi walioamini tukikosa mbingu.
Ivyo ibisuma n'abamaraya n'imborerwa ntibazorinda guca kuri ico kirimba.
Maraya, waezi na wengine hawatafika kwenye lango hilo.
Ibarabara ryabo rirazwi.
Barabara lao linaonekana kabisa, njia yao inaonekana, inafahamika.
Ivyo vy'ico kirimba
Mambo ya malango hayo hayawahusu.
ntaco babikeneyeko. Mugabo kuri twebwe twaririmbiye Imana,
Lakini kwetu tuliomwimbia Mungu,
twebwe twabwiye ubutumwa abandi,
sisi tuliowahubiri injili wengine,
twebwe twahamagaye ijuru tugahamagara Imana nk'umuvyeyi wacu,
sisi tulioita Mungu tukaita mbingu kama mzazi wetu,
ariko ntitubikore mu bwizigwa tukarangiza nabi.
lakini tusifanye kwa uaminifu na kumaliza vibaya.
Mumenye ko umuntu azorinda guca kuri ico kirimba.
Mjue lazima mtu atapitia kwenye lango hilo.
Ako kayira n'akabantu abo gusa bashingiye intahe ijuru,
Kanjia hako ni kanjia kanawahusu wale waliokuwa wanashuhudia mbingu, lakini ambao hawakutenda kwa imani, kwa uaminifu.
ariko ntibabikore mu bwizigirwa. Imana izodutabara.
Mungu atusaidie.
Nyarukije ngo haca haza uwundi mugore yakora ibikorwa vyiza mu gisagara yabamwe.
Nikiwahi, akatokea mama mwingine aliyekuwa na matendo mazuri katika mji ule aliyokuwa amekaa.
Yarafasha abantu, yarazwi neza mu gisagara,
Alikuwa anawasaidia watu, alikuwa anafahamika vizuri kwenye mji,
yashingirwa intahe na bose, yari umunyangeso nziza, ariko akabikora atihanye,
alikuwa anashuhudiwa na watu wote, alikuwa na tabia nzuri, lakini alikuwa anayatenda hajatubu,
atakiriye umwuhagiro w'amaraso ya Yesu.
hajapokea utakaso wa damu ya Yesu.
Hariho abantu usanga bafise ari abanyangeso nziza, ari abantu bameze neza
Kuna watu utawakuta ni wenye tabia nzuri, mienendo mizuri kwenye asili zao,
muri kameremere kabo, ariko si ico kizoshikana umuntu mw'ijuru.
lakini hayo hayatamfikisha mtu mbinguni.
Wa mumarayika ngo aramuraba ati none
Yule malaika akamchunguzia akasema, je,
wewe kutambaye impuzu yera nziza ikayangana itanduye na tumwe,
wewe mbona haujavaa ile vazi jeupe ambalo linang'aa nilivyotumwa?
naho uriko uravuga ibikorwa vyiza wakoze,
Ingawa huku naeleza mambo mazuri uliyoyatenda.
ati wewe sindakwakira,
Akasema, wewe sikupokei,
ati uwantumye sico yantumye.
aliyenituma hajanituma hivyo.
Wa mugore ati nyihanganira ubaze iri shengero ryose riri inyuma yanje,
Yule mama akasema, nivumilie ukaulize kanisa hili lote liko nyuma yangu,
abo twabana mu gisagara,
wale tuliokuwa tunakaa nao kwenye mji,
ati wumve ko batanshingira intahe ko nari umuntu mwiza nakora neza.
usikie kwamba hawatashuhudia kwamba nilikuwa mtu mwema na kutenda mambo mema.
Uwuri uwundi atoya,
Yule mwingine akamjibu, hapana,
nabwiwe umuntu yambaye impuzu z'ibikorwa byiza byo kugororoka,
mimi niliambiwa mtu ambaye amevaa vazi jeupe, vazi la matendo ya haki,
impuzu yera nziza ikayangana itanduye.
vazi jeupe, vazi lisio na uchafu.
Ati kubw'ibyo reka kumena umutwe, fata inzira uwundi afashe, mva mu maso wankora bizirana.
Kwa hiyo usinisumbue, ondoka ukaende wewe unaotenda maovu.
Uyu munsi hari abazi ku bikorwa byo bigororotse bakora, basubira bakorera abantu bagira gute, arivyo bizobajana mw'ijuru. Oya,
Leo kuna watu huwa wanajifikiri kwamba yale matendo mazuri wanaoyatendea watu kwamba ndio yatawafikisha mbinguni. Kamwe.
ibikorwa vyemerwa n'ijuru ni ibikorwa by'ubugororotsi biherekeza ukugororoka.
Matendo yanayokubalika mbele za mbingu ni yale matendo ya haki, yale matendo ya kumheshimu Mungu.
Ubwa gatatu ngo hazabona haje uwundi mugabo ngo muvugabutumwa internationali,
Mara ya tatu akatokea mwinjilisti mashuhuri,
Umwe batangaza ku maradiyo no ku mateleviziyo
Yule mwinjilisti wanatangaza kwenye radio na televisheni
ati hazoza umuvugabutumwa mpuzamakungu w'igitangaza.
kwamba wanaeleza atatokea mhubiri wa mashuhuri, mhubiri wa maajabu.
Umwe bashiraho ibintu by'amatangazo no ku biti n'amapankarite, ugasanga amafoto yiwe bayashizeho,
Yule wanayemtangaza na kuweka picha zake sehemu nyingi nyingi,
ugasanga bamutangaza ngo akoreshwa n'ibitangaza bikomeye,
mpaka wanatangaza huduma yake anavyotumiwa na Mungu, kwamba anatumiwa maajabu makubwa.
ngo azabona ngo arashitse imbere yiwe n'icubahiro cinshi,
Malaika kaona anafika mbele zake na heshima zake kubwa,
ngo na Bibiliya yifise gutya.
akiwa na Biblia hivi,
Catangura kubwira umumarayika
akaanza kumwambia malaika
n'amafyeri menshi
na
ati jewe mbisa ninjire ndaje.
akasema, mimi nipishe niingie,
Ati n'ijuru rirazi ko nakoze ibintu byinshi, nashikanye benshi ku bugororotsi,
na hata mbingu zinafahamu nilifanya mambo mengi, mambo ya haki mengi,
sinakoze ibikorane bihambaye mw'isi.
kwamba nilifanya mikutano mikubwa duniani,
Ati nashikanye benshi mu buntu bw'Imana.
kwamba nilifikisha watu kwenye neema ya Mungu,
Ati mfise intigiri y'abantu benshi bari mw'ijuru nabwiye ubutumwa.
kwamba nina kundi kubwa ambayo niliwahubiri Injili,
Ati none nanje ndaje
basi na mimi nafika, nipishe niingie.
mbisa ninjire. Umumarayika ati
Malaika kakataa, akasema
Ati sinkuzi.
Akasema sikujui.
Ati jewe woreka kumenya gute?
Akajieleza, mimi unaweza usinifahamuje?
Ati ngiki gitabo Bibiliya
Unaona kitabu hiki Biblia
c'umwami w'iki kirimba.
ambacho ni kitabu cha mfalme wa lango hili.
Ati jewe ndi dogiteri muri teoloji.
Akasema mimi ni dokta katika theology.
Ati umbaze ico ugomba cose muri iki gitabo ndakikubwira.
Uniulize kile unachokihitaji chote nitakueleza kwenye kitabu hiki.
Ariko arushirije kumubwira amajambo menshi.
Akiendelea kunena maneno mengi, akamwambia, sikiliza,
Atumviriza. Ati jewe natumwe umuntu yambaye impuzu yera nziza ikayangana itanduye,
mimi nimetumwa mtu ambaye amevaa vazi jeupe lisio na uchafu,
ariko wewe ntayo wambaye.
lakini wewe sijaona ukiivaa.
Kuko uyo muntu, kuko ngo naho yabikora ivyo bikorwa,
Mtu huyo ingawa alikuwa anatenda kazi hizo,
ngo yabikora mu bwibone buhambaye.
alikuwa anayatenda kwa kiburi kikubwa.
Yasengera abagwayi bagakira, ngo jewe ndi igitangaza, ngo uwo nkoze ko gusa.
Alikuwa akiombea wagonjwa akisema mimi ni maajabu, yule tu mtu nikimgusa.
Ngo yari umuvugabutumwa w'ubwibone bukomeye, ubwibone bwo mu mpwemu.
Alikuwa mwinjilisti wa kiburi, kiburi cha kiroho.
Hariho n'abasenzi biyitaba ngo n'ibinyabugingo.
Kuna hata wana maombi wanajiita kwamba ni wenye uhai.
Urabe neza, urabe neza,
Chunguza vizuri.
usanga asigaye agenda ngo ni ikinyabugingo.
Unakuta hata kwa matembezi anatembea kwamba ni chenye uhai.
Attention, attention,
Ni chenye uhai. Uragaba.
uragaba.
Jihadhari.
Imana igomba umuntu ako yikorera mu bugororotsi,
Mungu anamtaka mtu ambaye anatenda kwa haki,
mu cubahiro cayo atari icubahiro canje,
kwa heshima za Mungu ambaye sio heshima zangu.
nkaba muto nayo ikaba hejuru mu cubahiro cayo,
Mimi nikawa mdogo na Mungu akainuliwa kwa heshima zake.
nkaba umushumba w'imburakimazi nk'uko Bibiliya ivuga.
Nikawa mtumwa asiyefaa kama Biblia inavyoeleza.
Muto muto muto,
Mtu mdogo mdogo sana.
ibyo nkoze byose nkamenya ko ari icubahiro c'ijuru.
Yale ambayo nimetenda yote kwamba nikaelewa ni heshima za Mungu.
Nawe aca abwirwa ngo mviraho wankora bizira.
Na yeye akaambiwa, akafukuzwa.
Aca afata inzira ba bandi bafashe,
Naye akachukua ile njia, akafata ile njia ambayo wengine wamefata.
ngo agenda araryimira ngo ntimwavyihweje neza ivyanje.
Akienda akilalamika akisema, jamani, hamkuangalia vizuri mambo yangu.
Oya, ijuru ntirigira nkunzi,
Hamuna, Mungu hana upendeleo.
ijuru ntirigira vya bindi ngo turahumirije arengana.
Mbingu hazifanyi vile ambavyo wanadamu wanasema kwamba Kwanza tuyafunike vipite.
Mu nyuma ngo haje umuntu w'umukomeresa akomeye,
Baadaye akaja mfanyabiashara mkubwa,
ngo yari yambaye ikanzu
alikuwa amevaa kanzu jeupe nzuri inayong'aa, lakini ikiwa na uchafu.
yera nziza ikayangana, ariko yanduye. Agihagarara imbere ya wa mumarayika,
Aliposimama tu mbele ya malaika yule,
kandi ngo yarazanye intekere irimwo miliyoni 4.
na alikuwa na furushi ikiwa na milioni 4.
Sinamenye ko ari amapawundi cankwe ari amasefa cankwe ari amadolari canke ari amayero,
Sikujua kwamba ilikuwa ni dola au elo au mambo hela nyingine za duniani,
ariko ngo rwari uruboho rw'intekere ikomeye rw'amafaranga aboneka
lakini ilikuwa furushi kubwa inayoonekana
yo gutanga kw'igiturire mw'ijuru.
ili kutoa kwenye rushwa mbinguni.
Mbega abamarayika bararya ibiturire?
Je, malaika wanakula rushwa jamani?
Mw'isi barahumiriza ibintu bikarengana,
Duniani huwa wanafumba macho, mambo yanapita,
ariko mw'ijuru umenye ko atakwihenda guhari.
lakini mbinguni hakuna kujidanganya.
Ngo arisigura uwo mumarayika ati ndakumva,
Akajieleza na malaika akamwambia, nakusikia.
kandi impuzu bantumye ndabona ko uyambaye,
Tena nguo ambao vazi ambao wamenituma ninaliona unalivaa,
ariko ngo hariko ibintu vy'ibitashetashe vy'ibicafucafu.
lakini kulikuwa na mawaa, kulikuwa na uchafu.
Niwe yaca amubwira ati none ivyo ni biki?
Akamuuliza, sasa hiyo ni nini?
Wa mugwizatunga ati mudutahure twebwe akazi kacu nuko kameze.
Yule tajiri akasema, mtufahamu, tuelewe sisi kazi yetu ndivyo ilivyo.
Ati hari aho bisaba ko dukora dukoresha utubongobongo.
Kuna wakati inatakiwa tufanye tukitumia uongo.
Uwo nari guha ikiro c'intuze c'ibiharage,
Yule mtu ambaye ningempimia kilo 1 ya maharagi,
umunzane wanje nkawukona, niko babivuga,
mzane nikaupunguza, ndivyo inaeleweka.
agatwara amagarama 900 ati birakwiye genda akiye.
Anachukua gharama 90, 900 kwamba nenda imetosha.
Uwuri uwundi abitwaye ngo urakoze.
Yule ambaye amepewa hela akasema asante.
Umudandaza umwe yanyeretse umunzane wiwe,
Mfanyabiashara mmoja nionyesha mzani wake,
anyereka akantu yawushizeko gatoya umenga n'akantu yagize yakwabuye.
akanionyesha alama ambayo aliiweka, akaniambia, Pastor, unaona haka alama hii,
Ati pastor ngo urabona akantu, ngo ntereye kiribuye, ngo ntereye ko uyu mwana wayo ryabuye,
nikiweka jiwe hili
ngo aho ibiro 2 mba ndabitwaye.
hapa, kilo 2 ninakuwa nimeziiba, nimezipeleka.
Kwiza ibiro 2 vy'uko upimye,
Fanya mahesabu, kilo 2 kila unapopima unaiba.
umenye ko ijuru riba riko rirandika.
Ujue mbingu wakati ule zinaandika.
Ati hari aho twabeshabesha,
Kuna wakati tulikuwa tunatumia uongo uongo kidogo kidogo
ati kugira ngo urudandaza rwacu rugende neza.
ili biashara yetu iende vizuri.
Ati hari aho byasaba ko twiba n'amakori,
Ilikuwa inahitajika hata tuibe kori,
ati kugira ngo urudandaza rwacu rugende neza twunguke.
ushuru, ili biashara yetu iende vizuri.
Murambabarira, je sindi umucuruza,
Mnihurumie, mimi sio mfanya biashara wala sijui hayo.
nta n'ivyo nzi. Narabigerageje ngura umunzane n'umufuko w'isukari n'umufuko w'umunyu,
Nilijaribu nikanunua mzani, nikanunua chumvi na sukari,
nshira muhira ngo nanje ntangure baze baragira buhoro buhoro, umudamu aronka intuze akantu.
nikaweka nyumbani, nikamkabidhi mama ili na yeye ajaribu jaribu kupata kitu.
Uyo mufuko w'umunyu n'uwo mufuko w'isukari byose vyagiye uko.
Hiyo sukari na hiyo chumvi yote akaomba hivyo.
Uje ngo ndaraye umunyu baca bamuvotorera bakamuha.
Yule akitokea mtu kwamba nimelala chumvi, walikuwa wanampa.
Ati we ntiheruka n'akaya, ati agasukari.
Mwingine ati wewe chai kwako hakipo, basi chukua sukari.
Nagiye gusanga nsigaranye wa munzane niwo nagurishije.
Nimekuja kushituka nikawa na mzane tu, nikauza.
Urubuga rw'urudandaza madapfuyemo.
Basi uwanja wa biashara nikawa nimetoka.
Ati rero nawe kubera ico c'ivyo bitashetashe, ivyo bicafucafu,
Kwa sababu ya huo uchafu wako na uongo wako huo.
Ati impuzu yari ikwiye, mugabo mviraho wankora bizira.
Vazi lilikuwa kamilifu, lakini unitoka
Wa mudandaza ngo aca agenda nyene vyanse, ariko afata ya nzira abandi bajanye.
wewe unayotenda maovu. Yule mfanyabiashara naye akafata njia ile ambayo wengine walifuata.
Iyo nzira nayo naho ari ntoya ica ku kirimba ngo iramanuka igahura na ca kibarabara hariya epfo kuri Gihonomu, igahura na ya yindi y'abarozi n'abaki n'abaki n'abaki.
Hiyo njia ingawa ni ndogo inayopita kwenye lango la mbingu, nayo inaenda inakutana na kile kibarabara kikubwa kinachoenda jehanamu, jehanamu ya wachawi na wafanya maovu wote.
Itururiro rikaba rimwe.
Basi mwisho unakuwa mmoja.
Mu nyuma rero ngo niho yazabona ngo umuntu ariko arava hariya mw'igugu ry'abantu,
Baadaye akamwona mtu anatokea kwenye kundi la watu, umati wa watu,
ngo abona ari hamwe ngo mbisa ngo mbisa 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 mbisa.
akawa anasema nitoke, toka, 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 nipite.
Agiseruka ngo azabona n'umuntu yambaye impuzu yera nziza ikayangana itanduye.
Alipofika tu akaona ni mtu yule amevaa vazi jeupe ambalo halina mawaa, halina uchafu.
Uwo mumarayika nta mbabazi ngo acagira ubwoba bukomeye,
Malaika ambaye hana huruma akashikwa na hofu kubwa,
ngo aca arikumira, ngo amuhe inzira yagutse nini yo kwinjira mu kirimba,
akampisha ili apate njia kubwa ya kuingia kwenye lango,
kuko uwo yatumwe yari usa n'uyu,
kwa sababu aliyekuwa ametumwa alikuwa anafanana kama huyo,
yambaye impuzu yera nziza ikayangana itari ku mucafu.
amevaa vazi jeupe nzuri, halina uchafu.
Naho twokora ibimeze gute,
Hata tukitenda yaaje,
naho twovuga ibimeze gute,
hata tukisemaje,
naho twokwitwa bande,
hata tukiitwa wakina nani,
ijambo ririmwo nyamukuru
neno kubwa hapa
ni impuzu yera, umwambaro w'impwemu w'umutima wera,
ni vazi jeupe, vazi lenye moyo mweupe,
umwambaro w'umutima ukayangana,
vazi la roho inayong'aa,
umwambaro w'umutima mwiza utagira agasembwa,
vazi ambalo ni roho yake ni roho nzuri isiyo na mawa, usio na uchafu hata kidogo.
utanduye na gatoya. Bibiliya itubwira ngo nta canduye kizokandagira kuri uwo mugwa.
Biblia inasema hakuna najisi atakaye kanyaga kwenye mji huo.
Yesu abahezagire.
Yesu awabariki.
N'iri jambo rero ngo mu mahanga yose,
Ni hili neno kwenye mataifa yote, katika mataifa yote,
mu mahanga yose, nguwuyubaha
yule anayemheshimu
agakora iby'ukugororoka ngo niwe yemera.
na kutenda haki ndiye anakubalika mbele za Mungu, na Mungu awabariki.
Imana ibahezagire. Reka dusenge Imana.
Acha tuombe Mungu.
Reka saba mfasha senge.
Mana Data wa twese uri mu ijuru, turagushimiye cyane, turagukengurukiye amajambo yawe, ishengero ryawe rikoraniye ngaha rihishuriwe. Turagushimiye kuri iri jambo ry'ibanze turose, ijambo ryiza ku muntu wese akubaha akagukorera imbere yawe aremewe. Turasenza Imana bumvise iri jambo, umuntu wese umuhe kwisuzuma, umuhe kwibaza uko ameze imbere yawe, ko yambaye umwambaro wera, umwambaro mwiza utagira amarabaga, utagira imyavu. Mana turasenze kugira ngo nitwashika kuri rya rembo ry'ijuru tuze twemegwe. Mana turasenze muri iki gikorane umuntu wese ahitemo kukumvira no kukubaha kugira ngo yemegwe kandi aze yakigwe kuri wa munsi kuri rya rembo ry'ijuru. Tubisabye mu izina rya Yesu Umukiza wacu, amen.